Huko Turkana ambapo Timothy Ekeno alihifadhi ubingwa wake wa mashindano ya viti vya magurudumu ya Desert Race baada ya kushinda kitengo cha kilomita 10 wakati wa mbio za mwaka huu zilizoandaliwa mjini Lodwar, Turkana. Alikuwa mshindi wa mashindano hayo mwaka jana, William Ekai alimaliza katika nafasi ya pili. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Ekeno alikamilisha mashindano hayo katika muda wa dakika 22 na kuibuka mshindi, huku Ekai akimaliza wa pili dakika 4 nyuma. Mbio hizo zilizoanzishwa rasmi na gavana wa gatuzi hilo la Turkana Jeremiah Lomorukai ziliwavutia jumla ya washiriki 13. Mshindi alipokea 100,000 huku wale waliomaliza katika nafasi ya pili na tatu walipokea shilingi 75,000 na shilingi 50,000 mtawalia. Mashindano hayo ni mojawapo wa sherehe za kuadhimisha utamaduni wa jamii ya Turkana zinazoendelea katika mji wa Lodwar.
Hii ya leo kushiriki michezo hii. Na nashukuru pia wale wote wenye wametuandalia michezo kama hizi. Ya, niko na matumaini ya kushiriki michezo kama hiyo, na naomba pia wale pia wanaweza ni support, wani support, manake niko na imani kabisa naweza kufanya vizuri kwa mashindano yoyote kenye tatokea mbele yangu.
Today we want to actually flag off this race so that this small competition is witnessed by the populations in Lodwar, and also to really realize and know that disability is not inability. And these people can still do something better. They can compete and they can also win. They can also win in these competitions.